Kauli ambayo inabidi wananchi, lakini pia na wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia hali, lakini pia na ile process ambayo ilikuwa ikiumiza vichwa vingi sana kuhusiana na swala zima na sakata la Paul Makonda. Kulikuwa na maneno mengi sana, lakini inabidi uweze kuelewa tu ni kwamba baada ya likizo ambayo mpaka muda huu Paul Makonda RC Regional Commissioner kutokea Arusha, manake soon as possible mwamba huyu hapa anarejea na atarudi tu kama kawaida. Hivyo ni swala zima la kuendelea kumwombea pumzi na afya njema, ili mradi tu aweze kurejea akiwa salama salmini, lakini pia aendelee na nondo zake zile zile ambazo amekuwa akizionyesha, jitihada zake, ubora wake, lakini pia na utekelezaji katika majukumu yake katika jiji la Arusha, lakini pia hata kisiasa kwa ujumla, ambapo ikiwa ni sehemu kubwa kabisa ya maandalizi ya uchaguzi. Hivyo kwa Paul Makonda, kiongozi mwenye ushawishi, lakini pia amekuwa na influence kubwa sana kwenye jamii katika maendeleo na taifa kwa ujumla la Tanzania. Lakini kama kawaida, mwamba anarudi, mwamba atarudi, mwamba ataendelea kushikilia kiti kama kawaida. Kwa wale ambao wameweza kumisi nondo lakini pia na zile sera na hoja madhubuti kutoka kwa Paul Makonda, ni swala la muda tu, manake ni kuendelea tu kuwa in touch kabisa na taarifa zake na kuweza tu kuelewa kwamba hayupo kwenye changamoto ambayo wananchi wengi sana walikuwa katika hofu kubwa ya kuamini kwamba pengine labda yupo kwenye matatizo makubwa, lakini kama kawaida yupo likizo tu na nafasi yake imeweza kukaimiwa na RC Nurdin Babu. Sema kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.